Agnes, uongozi ni nini? Innocent, uongozi ni nini?
Yes. Uongozi ni roho iliyo ndani ya mtu kuelekeza ama kuongoza kikundi fulani ama kuelekeza watu fulani kwa ajili ya kufuata kanuni ama njia zilizo sahihi.
Kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza kundi la watu ama anaongoza watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo kuna kiongozi, kuna watu wa kuongozwa, na wale wanaoongozwa, kwanza wale wanaoongozwa ni kumaanisha mahali ambapo wanaongozwa kuenda, hata kama wanapajua. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa wanapajua, lakini wanahitaji mtu wa kuwawakilisha mahali ambapo wanaenda. Sijui kama nimeeleweka. Inaweza kuwa wacha tuseme ya kwamba tunaenda State House na kila mtu anajua State House. Kila mtu ataenda kuenda mbele ya president, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni kiongozi wenu atawakilisha mbele ya nani? Mbele ya president. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiongozi ni mtu ambaye anaongoza watu vile mtumishi wa Mungu umeongoza. Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza kundi la watu, watu ambao wako na makusudi fulani ama wako na lengo fulani ama wanataka kuhitimisha jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. And now I want us to talk about the leadership in the body of Christ, ama uongozi katika mwili wa Kristo, ambapo ni uongozi ndani ya kanisa. Na kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba hata wewe ukiwa unaongozwa bado wewe ni kiongozi. Jambo la kwanza, uongozi unaanzia katika nyumba. Leadership begins at home. Ndio sababu Biblia inasema kwamba kanisa linaanzia wapi? Kwa nyumba. Na linapopeana mwelekeo wa uongozi ama inapopeana mwelekeo wa vile kanisa inafaa kuongozwa, kwanza nitangulia kusema kwamba mchungaji ni askofu. Haleluya. Mchungaji yani mwanaume ni askofu, mama ni mwinjilisti, watoto ni wachungaji. Inatangulia kusema hivi, that is leadership, huu ni uongozi. Na kama kiongozi katika nyumba yako, ni kumaanisha kwa mahali kuna kiongozi, kuna kiongozi msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna kiongozi, kuna kiongozi msaidizi. Sio ni kumaanisha kwamba katika nyumba kuna mume, kuna mama, na hapa chini kuna mtoto wa kwanza baada ya kuoana. Huyo ndiye atakayekuwa kiongozi namba 3, atakuwa namba 3 ama atawakilisha kama baba hayuko na mama hayuko, huyu mtoto wa kwanza kuzaliwa ata take over aendeleze uongozi wa ile boma. Bwana Yesu asifiwe. Ama atakuwa na hata kama atakuwa ni msichana atakuwa na usemi mkubwa katika ile boma, maana ni uongozi ama ni utaratibu ambao Mungu aliuweka tangu kuwekwa misingi kwa dunia. Mungu aliweka utaratibu wa uongozi. Ndipo sasa unapata kwamba kanisa la kwanza ni ndoa. Amen.
Amen.
Kanisa la kwanza ni ndoa. Na katika ile ndoa Mungu ameweka mwanaume kama nini? Kama kichwa. Mke ameweka kama nini? Kama shingo. Na watoto wako pale chini. So I want to talk about leadership. Ukiwa kiongozi, uelewe kwamba kuna maneno ya kiongozi yale anafaa kuyaongea na kuna character ya kiongozi. Haleluya. Kuna tabia nani ya kiongozi? Kuna maneno ya kiongozi. Kuna maneno kama kiongozi ukiyaongea, it is either yatatia watu nguvu ama kuwavunja. Haleluya. So kama kiongozi hufai kuwa unatoa maneno ovyo ovyo. Wakati mwingine ukiwa kiongozi unanyamazia vitu zingine. Si kila kitu utaongea, some of things utanyamazia. Hata kama unaona inafaa, but itafika wakati utaongea. Haleluya. Kiongozi ni mtu ambaye huweka siri. Hata kama akiona mambo inaharibika, anafunika until wakati fulani. Haleluya. Kuna mambo anayafunika. Kiongozi ukiwa mtu wa kuongea kila kitu, Utapata kwamba kuna watu hawana uwezo wa kubeba kila kitu. Kuna watu hawana uwezo wa kubeba kila neno. Wengine ni wadhaifu, wengine ni wako strong wanaweza beba. Haleluya. So unapata kwamba kama kiongozi unaongoza aina ya watu tofauti. Na kwa sababu wewe ni kiongozi, na nimetangulia kusema kwamba ni kiongozi wa kulinda kanisa, unafaa uongoze kanisa kwa misingi ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Sasa neno la Mungu ndilo utakalolitumia kwa kuongoza. Utasoma neno la Mungu kwa wingi. Amen.
Amen.
Ili ujue jinsi ya kuongoza watu wenye imani. Kwa sababu ikiwa ni kanisa unaongoza ama wewe umeshikilia kiungo fulani pale ndani ya kanisa, lazima uwe na kiasi fulani. Kuna watu hawananga kiasi. Kiasi inamaanisha nini? Wakati mtu anapofika kuongea, kwanza aangalie anaongea wapi. Juu si kila mtu anaweza akabeba kila kitu unachokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unapata kwamba lazima kama ni kitu ambacho kinafaa kupitishwa kuwe na maoni ya watu. Kama kiongozi, as a leader, usipinge kiongozi mwingine anayeongoza. Ama usiseme kiongozi fulani, tuseme mfano, nikiwa mchungaji, nikisema tufanye jambo fulani na mimi nakuongoza, ukiwa pale nyuma kwa sababu wewe ni kiongozi wa kesho, usirashi kusema haitawezekana. Haleluya. Kwa sababu tayari utakuwa unasambaratisha ule muonekano ama yale maono. Na kama watu hamtawahi enda mbali. Ukiwa kiongozi, as a leader, usiwahi oppose kiongozi mwingine mwenye ako kwa mamlaka. Kwa sababu ukioppose mamlaka, hautapokea ile mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo, this one, hii ya kuoppose kuheshimu viongozi, it applies to everywhere. It applies to political, it applies to a church, it applies to in a school, ina apply kila mahali. Sasa hivi ukiangalia vizuri ama ukitaka kuangalia vizuri, I think kuna wakati ulikuwa shuleni, ule mtoto alikuwa anadharau sana walimu. Na uchukue mwingine alikuwa anapenda walimu na kukaribiana na wao. Mwenye alikuwa anapenda walimu alisoma na akapata hata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa anadharau ali drop out ama aliwacha shule hata kabla hajafika mahali. Amen. Lakini aliyeshikamana na mwalimu ameenda vizuri, akaenda vizuri, akapita mtihani wa KCSE, yani akapita KCPE, akapita KCSE na mwisho akafika university. Alipotoka university, kwa sababu aliheshimu mamlaka, hakung'ang'ana kwa sababu ya kupata maybe kazi. Tuseme wakati unapokuwa mtu mzuri na kuheshimu mamlaka, mamlaka wanga inakuja kwako. Ukiwa wewe unaongozwa na pastor, ukianza kupinga pastor, hakuna siku pastor atazaliwa kwako. Haleluya. Hawezi akazaliwa. Kwa sababu gani? Umeoppose mamlaka, umeoppose kiongozi. Ukiwa kiongozi, be supportive to the leader. Shika huyo kiongozi mkono, msaidie, kwa sababu viongozi wengi wanga wanapitia changamoto mingi sana, kusudi wasiweze kufikisha nani? Kufikisha wale watu wanaongoza mahali panapostahili. Haleluya. Wasiweze kuwafikisha in the destiny, in destination, mahali ambapo wanastahili kufika. Haleluya. There are some challenges ambazo viongozi hupitia. Amen. Haleluya. Mama Blessing, Bwana asifiwe. Sikiliza injili. Hii itakufaa kwa sababu wewe uko chini ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. So leadership is very important, but understand leadership. Jambo lingine, elewa ya kwamba kiongozi hupitia changamoto maana anaongoza watu. Nikakwambia kwamba shetani mbinguni alikuwa the morning star. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni alikuwa, the Bible says he was a morning star. Akiimba wimbo moja alikuwa kufungua kinywa tu hivi sauti saba zilikuwa zinatoka. Kwa hivyo sifa zake zilikuwa kubwa mbinguni. Hata malaika walikuwa na mwenzi. Haleluya. Lakini kuna amri ambayo Mungu alimpatia. Mahali ambapo shetani alikosana na Mungu ni wakati alipoambiwa aweze kuenda kuwahudumia Adamu na Hawa ama kuwahudumia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliambiwa akaweze kuwahudumia wanadamu. Kuna watu wajua ya kwamba where the fallout between God and Satan begin. Ilianza wakati mwanadamu, maana mwanadamu ni kiungo muhimu katika mambo ya uungu.
Amen. Haleluya. Mwanadamu ni kiungo muhimu sana katika mambo ya kiungu. Mwanadamu aliwekwa kwa ajili ya kuongoza vitu vilivyo na mwili. Amen. Naye Mungu anaongoza vitu vilivyo na roho. Sasa shetani alipatiwa akakuja kuwahudumia wanadamu. Lakini kwa sababu alikuwa na kiburi, akaona itakuwa aje mimi niende duniani nikamhudumie mwanadamu. Haleluya. So alipotuma pale aliweza kukataa na akaweza kushawishi some of angels. Biblia katika kitabu cha Ufunuo tunaona vita ya kwanza ya shetani na malaika Mikaeli. Ikiwa maana malaika Mikaeli ni malaika wa vita, alihusikana na vita na mambo ya kupigana vita vya kiroho. Haleluya. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 12 unaona kwamba kukawa na vita mbinguni, shetani akapigana malaika na Mikaeli na malaika zake. So kuna malaika wale walikuwa vita, alafu kuna shetani aliyekuwa sehemu ya mbingu aliyetumwa na Mungu akuje kuwahudumia wanadamu, akakataa. Haleluya. Kuna mtu anashikanisha. So alipotumwa kukataa, tunaona kwamba Mungu mwenyewe akaona sasa amekataa, yeye mwenyewe akaamua kumtuma mtoto wake wa pekee. Maana huyu alikataa kufanya nini? Kwenda kuwahudumia wanadamu. Haleluya. Naamini ili wengi hawajui. So tunaona kwamba alikuwa na kiburi na akaweza kufukuzwa dunia, akaweza kufukuzwa mbinguni, akatupwa duniani. Maana ni kwa sababu gani kwanza alitupwa? Maana alikuwa na kusudi la kumaliza ule mtoto aliyezaliwa kwa sababu ya kuokoa wanadamu. Haleluya. Hebu naomba ufungue katika kitabu cha Ufunuo 12. Tunaanza pale mambo ya leadership. Ni story pana kidogo, but the Lord is going to help us to pursue it. Haleluya. Bwana atatusaidia. Hapo 12 anzia mstari wa kwanza. Anzia tu mstari wa kwanza.
Ufunuo wa Yohana 12:1.
Yeah.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye alikuwa ana mimba, akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mbinguni kulikuwa na nini? Kulikuwa na vita. Alafu tunaona mkia wa shetani ulikokota mbinguni ukaangusha theluthi. Theluthi ni 1/3 ya nyota za wapi? Nyota za mbinguni. Nyota za mbinguni ni malaika. Kwa hivyo aliwadanganya malaika 1/3. Tunaona kwamba wale malaika alikuwa amewadanganya wapigana Mikaeli, walifanya vita mbinguni Na malaika Mikaeli akapigana na wao, lakini Biblia inasema kwamba sehemu yao haikuonekana. Shetani alikuwa anapiga nini? Anapigania nini? Alikuwa anapigania uongozi ama leadership. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa anataka aweze kumiliki mambo ya mbingu. Lakini maandiko yanasema kwamba sehemu yake haikuonekana mbinguni. He wanted, maana hii yote ilianzia wapi? Ilianza wakati alipoambiwa akaweze kumhudumia mwanadamu. Haleluya. Akaweze kumhudumia mwanadamu ambao ni kizazi cha kwanza, wale wa kwanza. Wanadamu wa kwanza si hawakuwa kama sisi. Sisi ambao tunakaa miaka 70 tunakufa. The first generation walikuwa wanakaa hundreds of years, miaka mamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo miaka ya zamani, mtu wa miaka 3 alikuwa mtu mdogo sana. Alikuwa ndio anaanza kuzaa. Leo hii unapata kwamba mtu akiwa na miaka 25 ndio anazaa. So the first generation walikuwa wanaishi miaka mingi. Walikuwa wanakaa miaka 100. Juu mtu wa kwanza alikuwa 969 years. Hallelujah. So unapata kwamba alipatiwa akahudumie hicho kizazi. So alipopatiwa akahudumie hicho kizazi, aliweza kukataa, aliona kwamba afai, anafaa katika mambo ya mbinguni. Yeye ni nani aende akahudumia wanadamu wenye mwili na yeye ni spirit. Instead alipokuja alitaka kuwangeuza tena kwa njia ya uongo. Haleluya. So anawaambia unapoenda pale kwenye shamba, kitu ya kwanza anaenda with a spirit of a lie. Alienda na mdomo mtamu, anawadanganya, anawaambia ati hivi ndivyo Bwana alivyowaambia. Unaona, yeye ni kiongozi, amepatiwa kazi fulani akafanya na hataki kufanya. Ile kazi aliyopatiwa akafanya, anafanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anafanya against what God has said. Na ndiposa Mungu akaona kwamba aliyemtuma amekataa. Sasa wacha afanye nini? Wacha akamtume mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo akuje kuwawakilisha wanadamu mbinguni. Amen. So Yesu naye akakubali akasema, Baba nitume kwa ajili ya hao wanadamu. Yesu alipokuja hapa duniani, jambo la kwanza anapokuja anakuja kama kiongozi. He comes as a leader. He is not coming as a, yeye hakuji kama mtu ordinary. Although anakuja kama mtu ordinary, lakini anakuja akiwa na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Anakuja akiwa na kitu tunaita spiritual authority, ama akiwa na mamlaka ya kiroho. Sio kama unanielewa? Unaposoma katika kitabu cha Isaya 61, Isaya 61, tunaona kwamba the first verse aliyosoma pale kwa hekalu la Kiyahudi la Judaism, alisema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, maana Bwana ametia mafuta kuhubiri habari njema, kuwatangazia mateka habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwaweka huru wale waliofungwa na kuwaganga waliovunjika moyo. So anasema kwamba yeye ako na kazi fulani amekuja kufanya nini? Kuitekeleza. He is coming as a leader in a certain job. Then he was ready to offer himself, ama alikuwa tayari kujitoa kwa ile kazi ambayo alitumwa. Na si kazi ilikuwa rahisi. Haleluya.
Amen.
Ni kazi yenye ilimkosti uhai wake. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, lazima uwe na lengo na kusudi. Amen. Maana Yesu anakuja akiwa na lengo na akiwa na kusudi fulani. Ako na kusudi ya kutimiza wajibu ule wenye umemleta, kwa sababu hakuja duniani tu, hapana. Kulikuwa na kazi anakuja kutekeleza. Kazi ya kwanza alikuwa anakuja kutekeleza ni kuweza kuhubiri habari njema. Amen. Alikuwa anakuja kuhubiri habari njema kwa wale ambao hawakupata habari. Namba 2, alikuja kuwaweka huru wale walio mateka, kuwaweka mateka huru, kuwaweka wale walio mateka yani kuwaweka mateka wa kiroho wawe huru katika roho. Haleluya. Maana kazi yake ni spiritual. Kazi yake ni kazi ya kiroho, si kazi ya physical. Kazi yake ni ya kiroho. Ndipo hata unapoona nikiongea mambo ya kiroho, wengi hawamuelewi. They don't understand him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka ushike hapa. Wakati Yesu anapokuja, ako na lengo fulani, ako na kusudi fulani. Na every prophet ambao ukisoma katika Biblia, ukianza katika kitabu cha Isaya, Isaya message yake ni tofauti. Ukiingia kwa Yeremia, message yake ni tofauti. Kwa Ezekieli, message yake ni tofauti. Na hao manabii wengine is different. Amen. Wako na makusudi fulani ya kufanya kazi ile ya Mungu. Wametumwa wapi? Kuhubiri nini? Kufanya kazi gani?
Na sisi wakati tulipompokea Yesu Kristo, kuna lile kusudi ambalo liko ndani yako, sio kuingia tu kwa madhabahuni na kuongoza tu. Hapana. Kuna lile kusudi ambalo lilikuleta wapi? Madhabahuni. Na wakati umeingia madhabahuni, kuna kazi umepewa uweze kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni makosa wakati wewe mwenyewe umepatiwa uweze kufanya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni makosa wakati wewe umepatiwa kazi fulani, alafu hiyo kazi yenye umepewa unaipatia mtu mwingine. Wakati unapopatia mtu mwingine unajishusha. Haleluya. Wakati unapojishusha, Mungu anatoanga hiyo mamlaka ya leadership, anapatia mwingine. Maandiko inasema kwamba aliye na kidogo akikosa kukifanyisha kazi, kitakuja kichukuliwe, kipewe yule akona mingi. Kwa sababu gani? Haukuwa mwaminifu kwa kile kidogo. Na papo Yesu anaongea kuhusu watu wangapi? Watu watatu waliopatiwa talanta za kwenda kuzifanyisha nini? Kazi. Tunapokuwa katika madhabahu ya Mungu, kuna mandate na kuna kazi umepatiwa kuifanya. Kwa nini umepatiwa kuifanya hiyo kazi? Hiyo kazi umepatiwa kuifanya kwa ajili ya kusaidia. Haleluya. Yule kiongozi naye amefanya nini? Amewekwa. Umsaidie na wewe ufanye hiyo area yenye umepewa kusudi na wewe ili uweze, maana unapokuwa mwaminifu kwa hiyo hata utapata kwamba unaendelea kupanda katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Unapata kwamba unaanza ku grow up in the spiritual realm. Kuna mtu ukimwambia saa hii fulani, naona wewe ni mzuri kwa ajili ya mahali fulani, atakwambia mimi sitaki pasa, siwezi. Ukisikia mtu akisema hawezi, ujua kwamba katika mambo ya spirit ako na hiyo leadership, haelewi, mtu mwingine anaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unapopatiwa hiyo kazi ama unapopatiwa ile area ya kuongoza, ni kweli haujui. Kama vile mtu anapozaliwa kama afanye nini? Wakati Yesu alipozaliwa hapa duniani, alizaliwa kama mtoto akiwa hajui, akaendelea kukua katikati yetu, akakua, akakua, akakua miaka 12, akaanza kuwa na maswali mengi, akaendelea, akaendelea, akaendelea hivi kama binadamu mpaka akattain ile miaka mingi, kuanzia miaka 18 kwenda hivi, hakuwa mtu wa kawaida. Kijana wa miaka 18, 16 hapo hivi, anakuanga amesha define ni wapi anastahili kufanya kazi. Haleluya. Lakini kwa Yesu Kristo alikuwa anajua mimi nina kazi ambayo anakuja kufanya. Hata katika utoto wake akiwa na miaka 12 ako hekaluni, anauliza wazee maswali kuhusu Mungu. Na maandiko yanasema kwamba wale wazee wakawa wanasikiliza maswali ya Yesu Kristo mpaka wao wanashangaa, huyu ni mtoto wa aina gani? Maana alizaliwa akiwa na hiyo leadership ndani yake na mpaka akawashangaza wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So when you are given the mandate to lead, ama unapopatiwa mandate ya kuongoza area yoyote, ile kazi umepatiwa kuifanya si kwamba unajua. Unachohitaji ni kukubali kuongoza, kwa sababu hiyo neema ambayo umepatiwa ni neema ambapo imekuja kwa spirit yako, si kwa mwili vile unafikiria. Haleluya. It has not come to your physical form. Imekuja kwa spirit. Na leadership inaanzanga kwa spirit, haianzi kwa physical. Ukiwa mwaminifu kwa ile kazi ambayo Mungu amekupatia, itafika wakati hata kama kuna changamoto, kuna kuanga changamoto katika ile kazi ambayo umepewa. Na kwa sababu kuna changamoto, haimaanishi ushindwe na uache, hapana. Unaambiwa upambane mpaka wapi? Mpaka mwisho, so that you can win the battle. Maana ukishinda hiyo level yenye uko, utaingia to another level. Because the glory of God is one glory to another glory. Yaani utukufu baada ya utukufu mwingine. Haleluya. Utaanza ukiwa mwandishi, itafika time utakuwa, ukiaminika katika uongozi, itafika time utakuwa mtu mkubwa. Alafu kitu kingine, for you to attain the power of leadership ni kukaa sana na kiongozi. Ukikaa sana na kiongozi, unanyonya ile neema ya uongozi inakuja kwako. Maana unasoma vile anaongoza, vile anafanya vitu, vile vitu zinaenda. So unaanza kufanya nini? Alafu tena utakuwa unaangalia yale anapitia, unajua kwamba kumbe hapa mtu akiwa hivi kunaendanga hivi. Haleluya. Na ndiposa unapata kwamba wakati Yesu Kristo akiwa ndiye kiongozi wa kanisa, the leader of the church, Alipitia mateso makubwa. Jambo la kwanza, he was rejected katika familia ya kwao, alikataliwa Bethlehem. Na wakati Herode aliona kwamba ule mtoto anazaliwa ako na nyota ya uongozi, alitaka kuua ule uongozi. Na ndiposa unapata kwamba katika maisha ya kiroho, because church is about spiritual, it's not physical. Na ndio sababu unapata kwamba watu wengi huongelelea mapasta vibaya. Haleluya. Wanaongelelea vibaya, they don't, wanaanza kupigania vitu zinaitwa the physical things. Wanapigania vitu zinaitwa the physical things. Kitu ya kwanza unakuja unaweza kupata kwamba maybe mchungaji yeye na ndoa yake kuna shida. Sasa kwa sababu haelewi hii ni mambo ya kiroho, anaanza kuongelelea mke wa mchungaji. Haleluya. Mwingine ataongelelea pasta hana gari, mwingine ataongelelea pasta hana simu kubwa, mwingine wataongelelea petty petty issues, kwa sababu hizo ni vitu za wapi? Za mwilini. Haleluya. Then unapoingiza mtu katika mambo ya kiroho, umulete katika physical realm, utapata kwamba kuna watu wanaoitanga spiritual giants ambazo hawataki huyu mtu wa Mungu ahubiri injili ifike mahali inastahili. Wanaweka zile tunaziita spiritual blocks. Haleluya. So wanapata kwamba kuna vichangamoto ambazo yeye anapitia, na wewe ukiwa unaongozwa na that leader, ni wewe nawe unafaa usimame na yeye kinini kimaombi, ili aweze kufanya nini? Ili aweze ku overcome the battle, because there's a spiritual battle. Kuna vita ya kiroho iko kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tulitoka hapa tukaenda Tanzania, ni vita, ni kitu ambacho shetani hakukubali. Haleluya. Wale tulienda mliona kwamba gari ilipata panja wakati tumefika pale nini? Pale Cabanas hapo chini. Karibu kuingia airport. Ililipuka mguu tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Because he knew where we were going, tulikuwa tunaenda kuhubiri injili yenye inaleta watu wafanye nini? Wafunguliwe. So alianza kupinga kitambo. But the prayer that we prayed, tukaambia Bwana atutangulie aende mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi tuliomba, Mungu aliweza kusimama nasi mpaka pale kwa njia, hakuna askari aliyefanya nini, aliyetusimamisha. Kwa sababu gani? The Lord was ahead of us. Bwana alikuwa ametupigania. I think wale ninapoongea hii safari mnajua ile kulikuwa. Kwa sababu Bwana alienda mbele yetu akatupigania hata tukafika pale. Hallelujah. Now as a leader, kama kiongozi ama kama wewe mtu ambaye unaongozwa, you need to be very serious about your leader. Hallelujah.
Amen.
Maana kiongozi, kwa nini naitwa kiongozi? Kuna kitu ambacho anajua wewe haujui. Na yeye anafanya chenye anajua. Hallelujah. Na hakuna kiongozi anakuanga perfect. Moses being the leader to lead the children of Israel from the land of Canaan. Alikuwa na weakness ya kuongea. Alikuwa na weakness ya hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unaposoma katika kitabu cha Numbers chapter 16, kulikuwa na jamaa very strong alikuwa anaitwa Kora na Dathan na Abiramu. Maandiko yanasema kwamba they stand against Moses, wakampinga. Haleluya. Hebu angalia hapo tuone inasema nini chapter 16 Numbers. Numbers ni kitabu cha Kiswahili, ni kitabu cha Hesabu. Hesabu number 16. Utapata kwamba there were those people who stood against Moses. They were Korah, Dathan na Abiram. Walipoongea kinyume cha Musa, Biblia inasema kwamba Mungu aliweza kufanya nini? Aliweza kukasirika. Alipokasirika, they were 250. Utaweka tika hapo, utaenda kusoma. Walikuwa watu 250. Because walifika wakati wakaangalia nini? Wakaangalia the weakness of their leader. Hallelujah. Waliangalia the weakness of their leader. Unaposoma katika kitabu cha Yohana, John 1:66, hebu angalia pale John 1:66. Nitakunguzia kidogo kidogo tukipita. John 1:66 utaona kwamba then ikafika time wanafunzi wa Yesu Kristo kwa sababu ya maneno aliyoyaongea, wao akiwaongoza wakamwacha peke yake. Nataka uangalie mahali pale John 6:66.
6, John 6.
6, yeah. John 6:66. Utaona kwamba they left Jesus Christ alone na wakaenda. Nataka tuangalie pale
John 6 6 inasema kwa ajili ya hayo
66. Ehe.
Wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Yesu akasema nini?
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, "Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?" Basi Simoni Petro akamjibu, "Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu, mtakatifu wa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni Shetani?" Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, maandiko inasema kwamba Yesu Kristo akiwa na wanafunzi 12, baada ya kuongea mambo ya damu yake na mwili wake, haleluya, wakarudi nyuma na wakaachana na yeye, wakamwacha peke ya nani?
Amen.
Peke yake. But there was this man Petro. Unapomwangalia Petro, Petro ndiye alikuwa mtu ambaye alimsupport. He supported Jesus Christ to man. Haleluya. Alisupport the ministry of Jesus Christ. Alimsupport. Kitu ya kwanza tunaona Petro alisupport Yesu Kristo, alimsupport financially, alirudi akamsupport physically. Kwa sababu wakati Yesu Kristo alipokamatwa pale Gethsemane, Petro alikuwa na upanga, akakata ule mfanyikazi wa yule kuhani sikio ikaanguka. Yesu akamwambia, "No, this is not the battle we fight. We fight spiritual battle." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ushike hapo because I want you to be a good leader. Nataka uwe kiongozi mzuri. So Petro akaweza kuambatana na Yesu Kristo in every situation. Hata wakati Petro akaona kwamba huyu Yesu ndani yake kuna mantle. Amen.
Amen.
Na akaambatana na yeye, akaambatana na yeye, wakaenda pamoja mpaka ile siku Yesu alipochukuliwa. Petro was together with Jesus Christ. Ambao tazame hapa. Ambao tazame hapa. Wakati huu imefika time Yesu anachukuliwa, wanaenda na yeye. Na Yesu alikuwa ameambia Petro, najua utanikana mara ngapi? Tatu. Na ukweli kwa sababu ya ile circumstance ambayo Yesu alipatikana ndani, Petro akatazama akaona, nikisema mimi nakuanga pamoja na yeye nitauliwa. Msichana mmoja akamwambia, si wewe ulikuwa pamoja na? Akamwambia, wewe mimi sijui mtu. Kidogo kidogo wazee wengine mimi huyu mtu simjui. Mara tatu, mimi huyu mtu simjui. Jogoo akawika. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu Kristo hakuwa anataka hata mwanafunzi mmoja afanye nini? Apotee ama angamie. Amen. So alikubali Petro amsaliti, maana huyu Petro alikuwa na ile roho. Haleluya. Alikuwa na ile roho kubwa ya kusimama na jambo. Alikuwa ameshika the ministry vizuri sana. Alikuwa ameshika huduma ya Yesu Kristo na maisha yake yote. Amen.
Amen.
So tunaona hapo kwamba wakati ule anaposulubiwa baada ya Yesu kufufuka, Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Petro mwenye alikuwa amebaki na Yesu peke yake wakiwa wawili, baada ya wanafunzi wengine kwenda, hata akina Yohana walikuwa wameenda. Petro ndio alikuwa amebaki na Yesu wakiwa wawili. Na hapo Petro akamuuliza, Bwana, tuende kwa nani? Lakini ukiangalia kwa mambo ya kiroho, Petro alikuwa ameenda, alikuwa kwa Yesu nusu na kwa dunia nusu. Na kuna siri ambayo Petro alikuwa anajua ambapo wale wengine hawakujua. Haleluya. So ni vizuri as a leader upende kumjua mtumishi wa Mungu ama your leader ama wewe ni nani katika ministry ama katika nini, katika ile kazi ya Mungu mahali umewekwa. Ni vizuri ujijue mimi ni nani and who is my pastor, who is my man of God. Yeye kazi yake ni gani na ako na nini ndani yake ambacho naweza nikachukua. Bwana Yesu asifiwe. Because the problem is that just don't come to church upate neno peke yake. Hapana. Fanya your spiritual investigation. Ujue huyu mtu ninayefuata ndani yake kuna nini? Ndani ya huyu mtu kuna nini ambacho naweza chukua? Baada ya Yesu kufufuka, unaposoma katika kitabu cha Yohana, Yesu akamuita Petro akamwambia Yohana, Simoni Petro, wanipenda? Eh, nakupenda. Chunga kondoo yangu. Akamuita mara ngapi? Tatu. Vile alimkana mara tatu, Yesu alimuita mara ngapi? Tatu. Akamwambia chunga kanisa la nani? Langu. Hapo hapo ndipo Petro akakabidhiwa kanisa. Ni kwa sababu yeye mwenyewe kama kiongozi aliweza kusimama na kiongozi to the last minute.
He stood with Jesus Christ to the last minute. Tuachane na Petro, tuangalie mtu anaitwa Yoshua na Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekuambia nataka niongelee mambo ya spiritual issue about the Church of Jesus Christ. Ukiangalia mtu kama Yoshua, Yoshua ameanza safari ya kutoka Kanaani, anajua Musa hajui kuongea, anajua Musa ni mtu wa hasira na anajua kwamba kuna weakness mingi. So hakuna siku moja alisimama akaoppose Musa. Kila wakati alikuanga chini ya Musa. Na wakati sasa Musa anapoenda kufa, Mungu anamwambia Musa, enda ukamtilie Yoshua mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukamtie Yoshua mafuta ambaye sasa kutoka hapo ndiye atakayewaongoza wana wa Israeli kuwavukisha katika kuwapeleka wapi? Kuwapeleka Canaan. Haleluya.
Amen.
Maana sasa huyu mtu ameiva, ametembea na wewe sana. Wakati Yesu anapotembea na Musa, ametembea sana. Hakuna siku Petro amemkosoa Yesu. No. Petro kuna time alijua kwamba Yesu ndiye Masihi. Akauliza watu wanasema mimi nani? Yesu Petro akamwambia wanasema wewe ni Masihi. Na pale mwisho anaambia Petro, chunga kanisa la nani? Na ujue Petro alikuwa 50 kimwili, 50 kiroho. So Yesu alijua kwamba Petro anaweza akatunza watu hawa vizuri. Musa naye alikuwa kwa mwili sometimes na sometimes kwa roho. Yoshua aliheshimu that authority. Kitu alikuwa nacho ni spirit ya kuongoza. Lakini wakati Musa anapokufa, Mungu anamwambia Musa aende akamtie mafuta, amumwagilie mafuta ili ule uongozi uko ndani yake uingie ndani ya nani? Ndani ya Yoshua. Kutoka hapo Yoshua anachukua yale mantle, anaongoza wana wa Israeli, na zile vitu ambazo Yoshua alifanya ni vitu kubwa. Maana Yoshua alifanya hata jua likasimama mchana, wapigane vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu inashikanisha hapa. Kuna kitu inashikanisha. So ni vizuri uweze kuelewa kwamba there is mantle. Kuna yale mantle ya leadership. Haleluya. Kuna mantle ya leadership ambao unapokea kupitia, you receive it through another man of God. Na unapokea hiyo mantle kupitia utiifu. Sasa nimetangulia kukuambia kwamba shetani was disobedient to God because he was sent to do a certain job. Haleluya. Yeye shetani akaondolewa mbinguni kwa sababu hakumtii wala kumheshimu Mungu, kwa sababu aliona ako na kiburi, hawezi kumhudumia mwanadamu. Naye Yesu Kristo akapatiwa the authority, akapatiwa ile mandate. Haleluya. Akapatiwa mandate ya kwa sababu amekubali kuja kuwahudumia wanadamu na kuwafia. Hapo hapo unapata kwamba Yesu amekuwa Mungu wa wanadamu. At the same time shetani anataka akuwe Mungu kwetu. Wakati alipotumwa na Mungu Mwenyezi akuja kutuhudumia, alikataa, anataka awe Mungu wetu. Ndiposa unaona anainua watu wa Freemason, anainua watu wakubwa, anawapatia pesa ili wa overturn the whole world. Maana anataka kuwa Mungu, anataka kuwa Mungu wa gani? Mungu wa hii dunia. Ambapo the God of this world is Jesus Christ. Hallelujah. Because he obedient God his Father, who is also our Father. Yesu aliweza kumtii babake ambaye ni baba yetu. Akakuja akatufia sisi, akatununua kwa damu yake ya dhamana, akatupeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu ya dhamana. What the devil did not want to do, Jesus did it. Yesu aliweza kufanya. Aliweza kutununua akatupeleka kwa Mungu wetu. Hatukuwa watu wa maana, alikuja kutuonyesha how we can lead through him. Akatuambia kwamba ni vizuri mumbebe watu, usichukie mtu. Akatufundisha jinsi ya kuishi na wengine kwa amani. Akatufundisha jinsi ya kukaa na watu wengine as a leader of the church. Yesu Kristo kama kiongozi wa kanisa, before he handed over it, alikuwa ametengeneza, alikuwa ameclear line. Haleluya. Na kuna mtu aliyetumwa alikuwa anaitwa John the Baptist. Naye alitumwa aweze kuandalia Yesu Kristo. Na katika uongozi kuna kitu inaitwa kupokezana mamlaka. Yohana na Yesu Kristo, Yohana ndiye ametangulia kwanza, Yesu akazaliwa baadaye. Na wakati ndio Yohana aweze kutoka kwa hii mamlaka aingie kwa ingine, Yesu anatumwa pale kwenye mto Yordani aweze kubatizwa. Kubatizwa ni kama kufanyiwa dedication. Haleluya. Ikafika wakati Yesu ikawa hataki kufanya nini? Hataki kuhudumu. Si Yesu, ikawa Yohana hataki kuhudumu katika ibada ya kumbatiza nani? Yesu Kristo. Lakini Yesu akamwambia, fanya hivi ili tutimize andiko.
Amen. So kuna mambo fulani katika ulimwengu wa kiroho unafaa uweze kuifanya sawa sawa na maandiko ili ile spirit ya leadership iweze kukukalia. Kitu wa kwanza, umkubali yeye aliyetuma kwako. Amen. Kubali yeye aliyetuma kwako ya kwamba alitumwa akusaidie, akutoe pale kwa mtu wa kawaida akufanye kuwe something else. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kubali ya kwamba huyu aliyetumwa ametumwa akuje kukusaidia ndio kuwe kiongozi wa kesho. If you ukikaa chini ya mamlaka utaweza kupokea nini? Hiyo utaweza kupokezwa ile kijiti ya relay. Maana Yesu Kristo amekuja, Yohana Mbatizaji anambatiza. Yohana anamwambia, anajua kabisa Yesu ako na mamlaka makubwa kumshinda. Na Yesu Yohana hataki kumbatiza, anataka yeye ambatize. Amen. Lakini Yesu anamwambia Yohana, fanya hivi, wewe nibatize. This was a sign of dedication. Na immediately baada ya Yohana Mbatizaji kumdedicate Yesu Kristo, nazo mbingu zikafanya nini? Zikafunguka. Kwa nini mbingu zimefunguka? Maana huyu mwana wa Mungu amekuwa dedicated. Haleluya. Amededicatiwa na sasa mbingu imekubali mpaka mbingu zimefunguka, na hata Mungu akaongea akasema, huyu ni mtoto wangu mpendwa. This was after baptism. He was dedicated. Na Yohana alikuja kama kiongozi akiwa na kusudi la kuambia watu watubu na waache nini? Waache dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba kama kiongozi, unapotumia kiongozi mwingine wa kukuongoza, ni vizuri uweze kukaa chini ya yale mamlaka ambayo umepewa. Yale mamlaka ambayo umepewa, ukikaa chini ya hayo mamlaka, unapokea yale mamlaka. Na kuna njia ya kupokezwa mamlaka. Unajua siku hizi wahubiri, mtu anaacha kama amerebel kwa kanisa, anaenda kufungua kanisa. Na wakati anapo rebel anaenda kufungua kanisa, unapata kwamba anapoenda kuanzisha kanisa, vita haziishi kanisani. Kwa sababu gani? Alianza na msingi wa rebel. Na wakati mwingine unapata kwamba watu wengi wametoka kwa makanisa, wamerebel huko, wameingia kwa kanisa lingine. Amen. Wakati unapo rebel kwa kanisa unaingia kwa kanisa lingine, hiyo roho ya rebellion iko kwako. Unless utubu na uache, yani utubu, ambie Bwana nisamee, nioshe, nitakase. Maana ukiweza kudumu kabisa katika madhabahu, haleluya, utapokezwa the spirit of authority. Hiyo roho ya mamlaka utaambukiza mpaka kwa watoto wako. Unapata kwamba katika nyumba yenu hakukuwa na pasta, amepatikana. Amepatikana kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulitii chini ya mamlaka. Ulisimama with the man of God to the last minute. Au kuangalia yale mambo yaliyoongewa. Amen. Juu yapo, it is a mercy. Things are there that the devil wants to kill the man of God so that asiweze kufikisha ile injili mahali panapostahili. Bwana Yesu asifiwe. But Yesu akawaambia kwamba simameni mpaka dakika ya mwisho, nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Yeye anaahidi ya kwamba si kwamba elewe kwamba changamoto zipo, anajua. Si kwamba elewe kwamba kuna vita, anajua. Lakini anasema simameni wima. Ndiposa naye Paulo anaongea kuhusu silaha. Anaongea kuhusu zile vitu ambazo ukiwa umeokoka na kusimama, zile vitu ambazo unazihitaji katika imani. Anaongelelea the weapons of salvation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kama kanisa to understand what is leadership. Maana ukitaka kuwa kiongozi, respect another leader. Mke akitaka aende mbali, aheshimu mume. Naye mume ampende nani? Mke wake. Haleluya.
Amen.
Mchungaji, ukitaka katika nyumba yako ubarikiwe, hata uone baraka, heshimu your man of God, then your house and your family will be blessed. Haleluya. By the way, kuna mama msichana mmoja alikuwa amekaa kwa kanisa ndogo, alikuwa amekaa mpaka akafika wakati wa kuolewa na miaka ikapita. Na watu walikuwa wanaingia kwa ile kanisa wanaenda mpaka huyu mama alikuwa amebaki. Kanisa ilikuwa ndogo kama ile letu tu. Kwa hivyo ilikuwa imebaki na wale watu walikuwa waaminifu. Hallelujah. It's about sin. He was preaching about repentance and holiness gospel. Unajua watu wengi wapendangi the gospel of repentance and holiness. Mahali ambapo kuna repentance and holiness, watu wanaangalianga the weakness of a preacher. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali kuna uongo huwezi kuona the weakness of a preacher because it's full of lies, amejaa uongo. Ndiposa unapata katika kambi ya Kora na Dathani na Abiramu. Bwana Yesu asifiwe. Ulipoangalia kwenye hilo kambi hawakuona makosa ya Dathani na Abiramu. Halo? Hawakuona yale makosa. Waliona makosa ya Musa tu.
Musa alikuwa anawaambia tushikeni Mungu, tushikeni imani. So waliona the weakness of mahali ambapo injili ya inahubiriwa, people don't see what is there. They just see the weakness of the man of God. Amen. Mahali kunahubiriwa the gospel of holiness and repentance, hawaonangi makosa yao. Hata mtu akasimama akaanza kupinga, hautaona makosa ya huyo mtu. Kwa macho ya kimwili utaona makosa ya mtu wa Mungu. Sasa baada ya muda kidogo utaanza kuona makosa huyo mwenye alikuwa anachangia ile vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So ni vizuri sana kushikamana kikamilifu with the man of God. Ni vizuri sana kushikamana kikamilifu na ile mandate ambayo ulipatiwa so that you can receive the mantle of leadership. Uweze kushika imani, uweze kuishika kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kumshika Mungu kikamilifu, uweze kuliitia jina la Bwana. Na ukiliitia jina la Bwana ataweza kukusimamisha na kukuimarisha. Ataweza kukutetea na kukupigania. Ataweza kukuinua level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo napofika mahali pale, nachoweza kukuambia ni ya kwamba tuweze kukubali kushika kazi ya Mungu. Vile Petro alibeba kanisa likiwa aliko, unajua alibeba kama aliko. Wacha sisi tunaona Petro alibeba kanisa kama aliko. Haleluya.
Amen.
Unajua comparing wakati ule walikuwa wanapigana physical, hawakuwa wale watu waliokuwa wanapinga kanisa, walikuwa wanapinga wanapigana kimwili, hawakuelewa mambo ya kiroho. Halo, ili nataka ushike. Wakati wa mitume hawakuelewa spiritual battle, walikuwa wanaua mwili. Ndiposa Yesu akawaambia ogopeni wale wanaua nini? Mwili, wasiweze kuwa nini? Roho. Wakati ule wale akina Pilato, hao watu hawakuelewa mambo ya kiroho. Walikuwa wanaona tukiua hao watu, tukiwaua, kama ni Onesimus tukimuua, injili yake imefanya nini? Imeisha. Haleluya. Hawakuelewa na mambo ya kiroho. Sasa wakati ule si kama leo. Leo ile vita inapigana ni ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Vita inayopigana sasa ni vita gani? Ya kiroho. Unapata kwamba kuna mtu amejua kwamba hawa watu sitawapinga live, lakini nitaenda kuchukua nini? Nitaenda kuchukua nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Itaenda kuchukua nguvu za giza, itaenda kuchukua uchawi, itaenda kufanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii hawapingi live. Amen.
Amen.
Hawapingi na bunduki, hawapingi na hizo vitu, wanapinga kutumia powers of darkness, na hiyo ndio mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mbaya, hiyo ndio mbaya, na hiyo kitu Paulo akaongea because maana atajua kwamba nyinyi si mnahubiri injili hatutawapinga, lakini kuna zile vitu tutaenda kutumia. Tutatumia wachawi, tutatumia madawa, tutatumia kila kitu. Hamtalia maombi yenu mnaomba, hamtaomba hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapata kwamba wewe ukiwa kwa nyumba una feel uzito wa kuingia kanisani, maana wewe na kitu inaitwa spiritual warfare. Pastor anaelewa, lakini wewe uelewi. Haleluya.
Amen.
Nataka ushike hapo vizuri. Kanisa la kwanza inapigana nguvu za giza. Kanisa la mwisho inapigana vita za roho. Kanisa la kwanza walipigana physical battle na also spiritual battle. Lakini sasa la kwanza tunapigana vita za kiroho. Mtu anaenda anachukua majini next up. Anajua kabisa mnamuumiza, ako na vitu zake ameziweka na hataki kitu inaitwa maombi. So anaenda anachukua vitu anaweka. Anapoziweka, kitu ya kwanza nao hataki ni nani? Ni pasta wako. Haleluya.
Amen.
Unajua pasta wako akiwa na vita hautakuja. Utakuwa unaangalia physical things, hautawahi ona spiritual things. Hutawahi elewa kwamba kuna mtu anatumia nguvu za giza awaweke chini. Na wewe uko mahali pale unang'ang'ana tu, wacha niende nikahubiriwe neno. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna vita mmetangaziwa. Sasa mna struggle. And that has been the battle ya kanisa la saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ili wewe uweze kushinda vita hivi, lazima na wewe upande kiroho. Kama wao wako kiroho, ingia kiroho. Maana Paulo anasema kwamba nilipoenda kwa Warumi nilikaa kama Warumi ili awawin kiroho. Mtu ambaye anaeleza sana mambo ya kiroho ni Petro, ni Paulo. Akina Petro Una wakati ilifika ikawa hawahubiri mambo ya kiroho, hawaelewi mambo ya kiroho, hawaelewi vita za kiroho. Hata ilifika wakati Yesu Kristo akaambia Petro, nimeona shetani akitaka kukupepeta kana mangano, lakini usiogope, maana nimekuombea. Maana wao wanafunzi hawakujua mambo ya yaani hawakuenda deep sana. Lakini Paulo kuna vile anaenda deep kwa mambo ya kiroho mpaka anasema anatambua kwamba kuna watu wanaitwa principles of darkness ama wakuu wa giza. Wako natumia nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho ili kufanya injili isiende wapi? Mbele. So unapata wale watu wanatumia nguvu za uchawi ili kuwafanya msiendelee. Na ndiposa pale namba 18 of Ephesians anasema na muombe kila wakati. Haleluya. Ili muweze kuzipinga hila. Kuna vitu zinaitwa hila. Unapoona kwamba umeanza kushindwa kuomba, unashindwa kusoma Biblia, unashindwa hata kuenda kanisani, umeanza kuona vitu ambazo si za kawaida, jua ya kwamba already kwa spirit yako kuna vita. Haleluya. Unasikia uzito wa kwenda kanisani, saa ingine unaamka unasikia hujiwezi, unasikia uko dhaifu. Elewa kwamba hii ni spiritual battle. Na ili uweze kushinda ni lazima upinge hizo ila, maana maandiko yanasema kwamba mvae silaha ili mzipinge ila na njama za nani? Za shetani. Kitu kwanza anasema mkuwe na imani ambao ni ngao ili kuzipinga mishale yenye moto ya shetani. Tunapata kwamba hata kuomba ni shida. Haleluya. Hauombi, unang'ang'ana kuomba, unaita Mungu mbingu ishuke. Kwa sababu gani? It is because hauelewi mambo ya spiritual issues. Hata wakati kuhani wa Mungu anapokuambia fanya kitu fulani, unasikia unapinga. Kwa nini unapinga? Kuna kitu anaona wewe huoni. Haleluya. Kuna kitu anaelewa ambacho wewe huelewi. Unajua mtu anaitwa kiongozi anaonanga mbele. Kwa sababu unaona kiongozi anakuanga mbele. Anakuwa mbele. Kwa sababu gani? Aende akatoe zile vitu ambazo zinaweza kuumiza kondoo. Mchungaji yule mwenye anachunga kondoo anakuanga mbele na nazo zinamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Zinapomfuata unapata kwamba pale mbele ashajua pale kuna nyoka imepitia pale, kwa hivyo atapiga hizo kondoo zipitie njia hii. Anajua mahali fulani kuna kuanga na mnyama mwitu, kwa hivyo atachunga hapo. Anajua mahali atachunga. Tunapata kwamba your spiritual leader atakuelekeza mahali kuna the best destination. Lakini unapata kwamba wakati unaongozwa na mambo ya kimwili, unapata kwamba kuna vitu mingi za kimwili zinakuongoza, lakini ukijiangalia unaona uko sawa, kila kitu uko sawa. Ukweli ni kwamba huenda hauko sawa. Huenda kuna vitu ambazo zinakusumbua. Because wakati unapoenda na your determination, inafika wakati unaanza kuona issues ambazo zinakusumbua. Inafika wakati unaanza kuona kuna tumagonjwa, unapata pesa inaingia hivi, unaanza kuona some issues ambazo si za kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu already ulianza kikawaida tu. Ulianza kuambiwa fanya hivi, ukasema ah, siwezi nikafanya hilo. Na ulionekana unaweza. Haleluya. Kuna dada nilikuwa nikimweleza, nikamweleza vile tunafaa kuwa waangalifu, maana tunaambiwa tukue werevu kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. So as a leader, kama kiongozi, be very careful when you lead. Haleluya. Alafu jambo lingine, kuna kuanga na hatari ukiongoza watu hawataki kuongozwa. Amen. As a leader, make sure you walk with people who can hear you. Kuna watu hata ukiwaambia hawatasikiza. Amen. Mfano mzuri, wakati Gideon alikuwa kiongozi, alituma aende akaweze kuokoa wana wa Israeli. Mwenyewe binafsi kama binadamu alienda akachukua wale watu ambao walikuwa wanajua ni makomanda wa vita. Akawaambia tuende wapi? Tuende vitani. Alichagua 3,200 people. Watu, no, 32,000 people, watu 32,000. Hapo unafungua Judges chapter number 7. Alichukua 32,000, he was a leader. Lakini Mungu akamwambia, mimi I don't fight with mighty, mighty people. I don't fight with many people. I just fight with few people. Peleka watu kwa mto wakakunywa maji. Walipoenda wakakunywa maji, no, kwanza akawaambia, ambia wale waoga warudi. Haleluya. Amen. Hao waoga ni wale ambao hawawezi kustahimili vita. Akawaambia warudi. Maandiko yanasema wakarudi watu 10,000. 10,000 they went back. So when you go to battle with people who are fearful, watu ambao ni waoga, utaweza na adui. So hao 10,000 wakafanya nini? Wakarudi. Akabaki na watu ngapi? 22,000. Mungu akamwambia, mimi siwahi pigana vita na watu wengi.
Bado hawa watu ni wengi na siwezi nikawapatia uwezo wa kushinda. Mungu alikuwa anaona kwa spirit wale ambao watarudisha Gideoni nyuma. Haleluya. Maana Gideoni atawaambia fanyeni, watamwambia hatutafanya. Haleluya. So akamwambia watu peleka kwa mto. Akawapeleka akamwambia wale akamwambia unajua sasa hivi wanaongea wakiwa wawili. Mungu na Gideoni wakiwa ngapi? Juu Gideoni anajua vile Mungu anaongea. Wakati amempeleka kwa mto, akamwambia wale watayakunywa maji, watakunywa maji na kuyalamba kama umbwa, au enda nao vitani. Maana hao waliolamba ni wale hawakuinama wakakunywa, wakinama kama mbuzi au ng'ombe. Walichota yale maji kwa mkono wakayakunywa. Wakachota hivi na mkono waliweza kuyakunywa. Kumaanisha kwamba walikuwa na ile nguvu ya kuweza kustahimili ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na hiyo roho ya kutaka vita. So walipokunywa hivyo akamwambia hawa enda na wao. Walikuwa watu wangapi? Watu 300. Akamwambia na sasa naweza nikakupatia hao Midiani mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. So akaenda pale vitani na Biblia inasema kwamba because they were one spirit. Walikuwa roho gani? Roho moja. Hakukuwa na kitu kingine, ilikuwa ni kuimba tu. Walikuwa wanaimba. They were just singing. Kuimba usiku na kupuliza nini? Kupuliza zile fruits. Vuvuzela. Kuimba na kupuliza vuvuzela na kuita kuomba tu. Biblia inasema kwamba the power of God came down, alafu wale watu wakageukiana wao kwa wao wakapigana wakauana wenyewe. Na wengine wakakimbia wakaenda. Hallelujah. That was a very big and mighty win for the people of Christ. So unapata kwamba when we come in the church of Jesus Christ, kuna watu ambao wako willing, wengine wanakuambia pastor, mimi sitakuja kanisa kwa sababu ya 1 2 3. Unaona? This is a person who is ready for battle, no? Mtu kama huyu mwambie ni vizuri kaa kwa nyumba mpaka ile siku utasikia utakuwa tayari kufanya nini? Kupigana hii vita. Haleluya. Na wale ambao mtakubali kuenda vitani, mkubali muende ili Mungu awapatie nini? Ushindi. Juu mkienda mkiwa wengi hamtashinda, kwa sababu kuna watu watawakumbusha yale mambo mmeacha. Kwa nini Mungu akasema wale waache? Kwa sababu kuna mtu atakumbuka wakati anaendelea kuomba, atakumbuka sijalipa nyumba, ataacha kuomba. Kuna mwingine atakumbuka sijalipia mtoto fees, ataacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine atakumbuka ya kwamba hao watu wamebeba silaha kubwa. Amen. So hatutaweza hivi hii vita. So Mungu akamwambia hao watu wote warudi mpaka ubaki na wale watu wanaona ushindi ule Mungu atawapa, na wale wanatambua nguvu za Mungu mwenyewe. Haleluya. Hello? Are you getting? Kuna kitu nashika. If you go to battle with people who are not ready for battle, watakaofikiria mambo ya nyuma, hautashinda, mtapigwa. Maana vita za Kikristo ni vita za kiroho. Ukienda na mtu ukimwambia fanya na afanye, huyo mtu mkienda naye vitani mtashindwa. Haleluya. Mtapigwa vita mbaya sana kwa sababu already ako na excuse. A soldier, mtu ambaye ni soja, ambaye ni soja wa Injili, hafai kuwa na kitu inaitwa nini? Excuse. You need to be ready in time and out of time, in season and out of season. Mtu ambaye akikwambia kuna hali fulani, utamwambia unajua tunahitajika tukue mahali fulani. Haleluya. Atakwambia liwe liwalo, I will be there. Who is that? Is a leader. Huyo ni kiongozi ambaye ako tayari kubeba yale manto ya leadership, kupeleka ile injili mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuwasaidia kukamata ile. But ikiwa utakuwa na mtu ambaye atasema siwezi, ama itafika time anaangalia nyuma, ama aangalie vile mko. Haleluya. Unajua kuna mtu anaweza kufika wakati aone ya kwamba mko watu wangapi? Mko watu wanne. So anaona hamtaweza. Ule mtu atakayeona kwamba mko watu wanne na hutaweza, nakwambia ukweli, mtapigwa, mtatandikwa. Mnataka mkuwe watu watatu, one spirit. Haleluya. Unajua hao watu watatu mko na one spirit, mtashusha nguvu za Mungu. Hizo nguvu za Mungu zikishuka, mtaenda mbali. Haleluya. So mambo ya leadership ya Mungu, don't walk with people wako na excuse, ama watu wanafika wakati wanaangalia wengine. Mnatembea tu hivi, mnatembea hivi, anakuja anaona mtu fulani tulikuwa na yeye ameachwa, anaangalia huyo wako nyuma. Haleluya. Wakati Luti aliambiwa atoke kule wapi? Kule Sodoma na Gomora. Bibi yake alikuwa hapa kwa hapa. But wakati wametoka tu, walikuwa wametoka nje ya mji na wakaenda mbali. Biblia inasema kwamba alipotazama akaangalia nyuma, akageuka akakuwa nini? Jiwe. He became a stone of salt. Ni kwa sababu gani? He was part of leader.
Alikuwa sehemu ya kiongozi. Wale wameingia nyuma, nilikuwa nafundisha kuhusu uongozi, leadership. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kiongozi, na akiwa kiongozi kusaidia mume wake. Hakustahili kuangalia nyuma, maana already wameshatangaziwa kwamba vita iko. So walihitaji kufanya nini? Walihitaji kuendelea mbele, wasiangalie wenye amerudi nyuma. Hata hao wasichana wake hawakuwa wakamilifu, lakini hao wasichana wake hawakuangalia nyuma. Walijua tuko na baba, kwa hivyo tuangalie mbele, tunamtii baba. Haleluya. Kulikuwa na watu wengine ambao waliwaambia tutokeni ndio, wakakataa, wakamwambia hatuendi. So wakati unapoenda vitani, mtu mwenye anaangalia nyuma achana na yeye. Afadhali arudi akae kuliko aende na nyinyi vitani, maana mkienda naye vitani mtatandikwa na atatumika kama speculation ya adui. Ama ujui mapepo inafanyanga spiritual investigation. Haleluya. Mnaweza kuwa mko na mtu kwa kanisa hapa, yeye hajawahi kuwa mchawi hata siku moja, lakini kila wakati shetani akitaka kuattack anatumianga huyo mtu. Haleluya. Anakuja anadunga huyu sindano, anadunga huyu sindano, anadunga huyu sindano. Akidunga huyu mtu sindano, sasa inafika wakati unaanza kuona weakness ya kiongozi wako. Ukiona weakness ya kiongozi wako, unaanza kurudi wapi? Nyuma. Gideon alikuwa, Biblia inasema kwamba wakati Mungu amechagua Gideon, Gideon ndiye alikuwa mdogo sana katika watu wake. Lakini Mungu akamwambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Sasa kuna vile shetani wanga anatumia mtu mmoja, one person. Unajua mahali ambapo kuna kusanyiko la Mungu na kuanga na mtu mmoja ambaye anabeba nani? Shetani. Yesu amesema kwamba nimewachagua wote 10 na ngapi? Lakini mmoja ni, hebu soma hapo tena mtu wa Mungu. Inasema hivyo. Kuna kuanga na ule mtu ambaye amebeba 30 devilism. Ilikuwa ni John 6:66. John 66. 66. Unaona kwamba Yesu anasema kwamba nimewachagua nyinyi nyote 12, lakini mmoja wenu ni nini? Ni shetani. Na huyu sasa huyu ndiye aliyetumika kumuuza nani? Kumuuza Yesu Kristo. Maana alikuwa amebeba shetani, lakini wanafunzi wengine hawakujua. Hapo 66, soma last second verse. Last second verse.
70.
Yeah.
70 nasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
You see, Yesu alikuwa anajua kwamba amewachagua wote 10 na ngapi? 12, lakini mmoja ni shetani. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba at the congregation of people kuna kuanga na mtu mmoja amebeba kabegu ka shetani. Haleluya. Mwenye atakayetumiwa kupiga. Haleluya. Wakati mnapotaka kwenda mbele, yeye ndiye atakuwa anatumia. Sasa huyo mtu akiwa katikati yenu, inafikanga time Mungu wanga anamuondoa. Na ndio sababu unapata kwamba when you see the church is dropping down, hata usiulize. Ukiona mtoto ameanza kurudi nyuma usiulize. Maana hata huyu mwingine akitoka, shetani ataingia mwingine. Haleluya. Maana hakuna siku shetani ataona kanisa la Mungu likiwa la maana, anatakanga kulitawala, anatakanga lisiendelee. Kwa hivyo mkiwa nyinyi mko viongozi ama mko watu ambao mnatumikia Mungu, mjua kwamba kuna mtu wenu mmoja anaweza kutumiwa na shetani ili kutia wale wengine nini? Kuwarudisha chini. Na hivyo, do you think John huyu Judas Iscariot hakuwa anawaendea wanafunzi wale wengine wakamwambia Yesu ni mbaya? He was doing that. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alikuwa anajua Yesu anaendanga Gethsemane, anafunganga hapo, anakuanga hapo. Hiyo place alikuwa anajua vizuri. Kuna time Yesu alikuwanga anakaa na wanafunzi wake pamoja na time nyingi ni ile alikuwa akai na wao. Ni kama vile tunakusanyika hapa kwa kanisa leo, tunatoka hapa tunaenda kwa manyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Si uko na nyinyi. Tunakuja tunakutana kipindi fulani. Yesu alikuwa anakutana na wanafunzi wake kipindi fulani. Unaposoma maandiko unapata kwamba many of the times walikuwa wanashinda baharini wakifanya nini? Wakivua samaki. Hata ile siku Yesu alisulubiwa, waliachana mambo ya injili wakaenda kuvua. Wakati Yesu amefufuka, ameenda pale mbele wa pale, akapata kwamba wako baharini baada ya kufufuka, wanavua samaki na hawajapata kitu. Wakamtazama wakasema ni nani? Ni Kristo. Yesu akawaambia, pelekeni nyavu zenu kule baharini. Wakaona kwamba ni Kristo alikuwa amefufuka. Akawatengenezea samaki wakakula. Maana kitu inaitwa injili ilikuwa imeisha. Haleluya. Maana aliyekuwa kiongozi wa ibada amefanya nini? Amekufa. So baada ya kuresurrect ndio wakapokea ile nguvu tena.
Lakini hawakuwa na nguvu real. Nguvu kamili ilikuja wakati Yesu alipaa mbinguni. Maana ameenda mbinguni sasa, ameenda kuwatumia Roho Mtakatifu akuja awakalie tena, awaongoze katika mambo yote, sasa wajiongoze wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza huyo Roho alimshukia Petro kwa nguvu. Ile nimetangulia kuambia ni ya kwamba Petro ndiye alikuwa amebeba Mungu kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kuna mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda mwenye alikuwa anatii sana. Anaitwa nani? Anaitwa John. Anaitwa John. John was the best disciple of Jesus Christ. Maana alikuwa ni mtu hakuwa na maneno mengi. Biblia I think anajulikana kama alikuwa ni mtu ambaye ni melancholy, mtu ambaye hana maneno mengi. Kile anaambiwa ndicho anafanya. Ndani yake alikuwa na upendo wa siri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na secret love with Jesus Christ. Maana hata maandiko yanasema kwamba jina lake lilikuwa linaapia kwenye kifua Yesu Kristo kama Yohana. Maana Yesu alimpenda sana. Lakini alipoangalia katika mambo ya leadership, aliangalia Petro zaidi. Na wakati Yesu amepaa mbinguni, katika wanafunzi wote walipokufa, Petro, Yohana hakufa. Alizeeka katika uzee. Wale wengine wote waliuliwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sasa ndiye alipokea roho ile Yesu Kristo alikuwa nayo. Walienda wakamweka kwa dramu ikiwa inachemka, hakufa. Wakamchukua pale wakaenda wakamtupa katika kisiwa cha Patmo, pia hakufa. Mwisho alitokea akiwa mzima. Na ndiposa unapata kwamba katika injili yake anahubiri ile injili ya mafunuo ya roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yohana alikuwa mtiifu to the last minute. By the way, kuna kitu Mungu angaliagi. Hata pasta wako akawa mbaya, Mungu aangalii ubaya wa pasta wako, anakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Your reaction behind his servant. Wewe una react namna gani? Unaongea nini kwa huyu mtu wa Mungu nimemtuma? Haleluya. Kile unaongea na kile unafanya kwake ndicho ambacho Mungu anaongelea. Mungu aangalii ubaya wake, maana anajua already huyu ni kiongozi. Anajua huyu nimemtuma duniani, anajua huyu shetani anataka kuua. Bwana Yesu asifiwe. Usisaidie shetani kumaliza ile kazi Mungu ameanza. Ukisaidia shetani kumaliza ile kazi Mungu alianzisha, naye unataka nikuambie ukweli, itafika wakati Mungu atakuadhibu, maana umetumiwa. Maana ilifika wakati Yesu akasema kwamba ni afadhali kama huyu aliyenisaliti, ni afadhali kama hata angezaliwa. It's like alimkasi. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata kama angefanya nini? Angezaliwa, because he betrayed. Alibetray mtu hakuwa na makosa. Sasa kusema atavunja hekalu, hekalu mwili. Yesu aliongelea mambo ya kiroho mwili. Kuna watu hawaelewi mambo ya kiroho hata ukawaambia aje. Ukaambia mtu kwenu kuna madhabahu hii, hawezi elewa. Ukaambia mtu hii kitu inakukula, hawezi elewa. Atakwambia vile ako sawa, atakwambia vile mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. So unapodinda mtu wa mwilini hataelewa. Na tulikuwa tunashuhudiana mtumishi wa Mungu Diana wakati tulienda kule Makueni. Na niambia sasa mamake anaenda masaa 3 sokoni na hakuwa anaenda. Since we prayed na mamake Innocent. Unakumbuka? When we were there she could not even walk, hata angebeba mtoto. Hii tulitoka pale tukaomba. Baada ya kuomba nilisikia ushuhuda wakati Innocent alikuja hapa akaniambia hata alibeba mtoto wakaenda sokoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Bwana asifiwe. So understand what is leadership. Ukielewa ule mtu ambaye amekuongoza na ile mandate amepewa, utapokea mambo makubwa mbinguni. Haleluya. Kitu ufalme wa Mungu usichukue kwa mambo ya kimwili. Afadhali uweke mbele na mambo ya dunia ifanye nini? Ibaki nyuma. Haleluya. Simama na Mungu wako mahali popote ulipo.